Naam, tujielekeze moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko tunaambiwa kwamba askari 13 wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kifo kutokana na mauaji, uporaji na kubwa katika yote uoga ambao walionyesha wakati wakiwa katika shamba la mapambano. Muda mchache uliopita nilifanya mazungumzo na Kizerbo Kasereka. Huyu ni mbunge mstaafu wa kitaifa mchaguliwa wa Beni. Nilizungumza naye moja kwa moja kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilimuuliza amepokeaje hatua hiyo au hukumu hiyo ambayo ilitolewa na mahakama ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kizerbo Kasereka alianza kwa kunijibu.
Hii ni podcast ya Channel Africa. Unaweza pia kupata Channel Africa kwenye satellites Pass 10, DSTV audio channel 802, lakini pia kwenye mitambo ya OpenView 628.
Hatua hii naipokea vizuri na napea hongera mahakama ya kijeshi kwa sababu jeshi letu au askari wetu wengi hawakuwe na tabia nzuri wakati wanakuwa kwa line ya mapambano au wakati wanakutana na raia wanakuwa na tabia mbaya, na ndio maana wakati wanahukumiwa inaweza kuleta vile somo kwa wengine ambao wanabaki ili waweze kurekebisha na kuwa na mwenendo mzuri, kwa sababu wakati mtu anaitwa mwanajeshi lazima awe na mwenendo mzuri, na huenda wengi wanaenda kwa jeshi na wanakuwa na tabia mbaya, na hizo tabia mbaya walitoka nazo nyumbani wanaziendelesha kijeshi, na ndiyo maana wengi hata wakati wanakuwa kwa laini ya mapambano wanakimbia vita, na huenda wamejitoa na kusema watafariki wakipigania nchi, na hiyo ndio wanatamka kwa maneno yao wenyewe, na lazima wapiganie nchi na kulinda mipaka yake ili waangalie kipi kifanyike. Lakini tabia zao ni wengi kati yao ni mbaya, na wakati wanahukumiwa vile itaweza kuleta labda somo kwa wengine ambao wanakuwa ndani ya jeshi.
Wanajeshi hao wamehukumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo pia swala hili la uporaji. Tujaribu kuzungumzia uporaji kiujumla. Unadhani mishahara midogo ambayo wanapata inaweza kuwa sababu ya askari jeshi kujihusisha na uporaji?
Ndiyo, ni mojawapo ya kuweza kuwa kwa jambo hili, lakini sio kabisa kusudi kubwa ili waweze kuwa katika hali hiyo ya uporaji, kwa sababu huo mshahara mdogo si kwa wao wenyewe tu, lakini ni kwa ujumla ya wanajeshi wote. Tumeweza kusema mara nyingi kwamba lazima mshahara wao waangalie jinsi ya kuweza kuboresha, bado haujaboreka, na zaidi wengi hata wanapewa chakula, lakini wakuu viongozi fulani fulani vile nao wanaiba chakula yenyewe, wengine hawafikishe kwa nafasi. Lazima kuweze kufuatiliwa kabisa line nzuri, ili kinachotarajiwa kiweze kufika kwa askari yule ambaye anakuwa kwa mstari wa mapambano kiweze kumfikia, ili asiweze kuwa na nia mbaya ya kuweza kupora mali ya raia, sababu hata wakubwa fulani fulani wao vile wanaacha wajeshi wanaingia kwenye makosa hiyo ya uporaji, wakati anajikuta hana kitu, anashawishiwa ili aweze kufanya tendo ambalo hangetarajia kulifanya.
Watu wanazungumzia sana sana swala la uzalendo, yawezekana ni mdogo sana, na ndo sababu ambazo zinapelekea askari kuweza kuua ndugu zao, kufanya uporaji na kuwa na ule uoga wa kutetea taifa. Inaweza ikachukua muda gani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutengeneza jeshi la kizalendo kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu inaweza kuchukua hata muda mfupi kuweza kutengeneza jeshi ya uzalendo, wakati viongozi, yaani mkubwa ambaye tunaita Commandant Supreme, rais wa nchi, akiweza kuikamata kwa makini na kuweza kuona umuhimu, hata miezi 5 au 6 inaweza kutosha ili jeshi la uzalendo liweze kuundwa vizuri na mambo yaweze kutekelezwa. Lakini naona kama kwa mafikiri yangu sio kabisa umuhimu wa government kwa sasa ili kuweza kuunda jeshi la uzalendo, kwa sababu ingekuwa umuhimu jeshi la uzalendo ingeweza kuundwa zamani na mambo yangeweza kutembea, na ambayo tunapitia leo asingeweza kuipitia.
Mheshimiwa mbunge mstaafu, hawa sio askari wa kwanza kuhukumiwa kifo, lakini hili linarudiwa mara kwa mara. Unadhani ni kwa nini hili linarudiwa katika jeshi la Kongo?
Hili linarudiwa katika jeshi la Kongo kwa sababu wakati huenda wanahukumiwa hawamalize malipizi yao, huenda wanaachwa huru, huenda wanatoroka, na ndio maana wengine wanaendelea kuwa zoezi. Lazima kungeweza kuwa kifungo ambacho Mheshimiwa Constant Mutamba ameweza kufanya kusema lazima mtu akiweza kufanya makosa aweze kuuawa. Labda hiyo inaweza kuogopesha watu, kwa sababu inakuwa kama tunaita cycle ambayo ni kurudi tu kwa nafasi moja, hakuna kubadilika, na ndipo kungeweza kukamatiwa mipango ili kuangalia kipi kifanyike ili jambo hili siweze kurejea tena. Ni kukamata malipizi makubwa kabisa ambayo yataweza kuleta hofu ili wasiweze kulilia jambo kama hili katika kazi ambayo wanaifanya.
Inasemekana idara ya mahakama mfumo wao umejawa na ufisadi, na yawezekana ndo sababu kubwa ya maswala kama na haya kuto kuzaa matunda chanya pale kunapokuwa na hukumu mbalimbali ambazo zinatolewa. Unakubaliana na watu ambao wanatoa kauli hizo?
Ndio, hao vile nakubaliana nao kwa sababu mahakama nayo vile ina shida nyingi kabisa. Huenda ufisadi ni mwingi na huenda inaacha vile mambo hayatekeleze vilivyo na mambo hayaendeki kabisa, kwa sababu kuna mambo mengi ya kuweza kutengenezwa ndani ya nchi yetu ambayo lazima iangaziwe vizuri na iweze kufanyika vizuri, ndipo mambo itaendelea. Sababu ndani ya nchi yetu ya Kongo vyote, labda vyote haviendeki. Kuna hata liwali mmoja ambaye aliweza kusema ndani ya Kasai kusema mambo hayaendeke ndani ya jimbo lake, lakini nimepata habari kwamba ameitwa haraka haraka. Wakati mtu anasema ukweli wanamuita haraka. Lazima tuweze kusema ukweli kama hiki hakiendeki na hiki hakiendeki ili kiweze kuboreshwa, lakini tukiweza kupamba mafuta ambako mambo hayaendeki, hatusaidie nchi yetu.
Naam, Mheshimiwa mbunge Kizerbo Kasereka, shukrani kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.
Podcast hii ilitolewa kwa hisani ya Channel Africa, taswira ya Afrika.